Septemba 3 mwaka 2022 katika jiji la Liverpool tutamshuhudia bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo aka Power Punch au Tanzania Tornado, kimbunga kutoka nchini Tanzania, ataiwakilisha vyema nchi Tanzania katika pambano ambalo litapigwa katika ardhi hiyo ya Malkia Uingereza, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi. Sasa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa, 1news TZ imefanya mazungumzo na bondia Hassan Mwakinyo mwenyewe na kutaka kufahamu juu ya maandalizi yake, lakini kwanza analitazamaje pambano hilo?
Najua ni mechi tafu, najua ni ngumu, lakini lazima nishinde. Ndio njia pekee ambayo inaweza kunifikisha kwenye bajeti yangu.
Liam Smith ni bondia mwenye nyota 5, lakini pia namba 1 nchini kwao Uingereza, lakini vile vile pambano la mwisho alifanya vizuri kwa kumtandika kwa TKO Jesse Vilgas. Hassan Mwakinyo anaingia katika pambano hilo ukiwa na tahadhari ipi?
Kuwa nyota tano sio tatizo, kuwa nafasi kubwa kidunia sio tatizo, kwa sababu bado binadamu wana. Kwa hiyo mimi hiyo inanipa nguvu, kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana historia yake. So kwa hivyo waliocheza nao yeye sio mimi, waliocheza nao mimi sio yeye. Kwa hiyo hiyo ni mechi nyingine, hatushindani rekodi pale kuwa kampiga nani kapiga nani, tunapigana hiyo siku. Kwa hivyo nafikiri wakati ukifika utasema.
Nasi tukikutakia kila laheri. Lakini si mara ya kwanza kwako kufanya vizuri. Mwaka 2018 ulimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilikutambulisha vilivyo kabisa katika ulimwengu wa ngumi. Nini unachowaambia sasa Watanzania kuelekea katika pambano kubwa hili la Septemba 3 dhidi ya Liam Smith?
Nikiwa nimetangazwa kama bingwa kwa hiyo title ambayo nitachezea, nafikiri ndio nitakuwa na matarajio mengine makubwa, lakini sasa hivi siwezi kuongea chochote. Ndio dua.
Nasi 1news TZ tunazidi kukuombea dua kama ulivyoomba wakuombea dua wa Tanzania, tukiamini utafanya vizuri katika pambano hilo ambalo litapigwa huko Uingereza katika jiji hilo la Liverpool, pambano ambalo litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports, lakini kwa hapa nchini Tanzania Azam Sports pia wataonyesha pambano hilo. Sasa nikukumbushe tu, Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana nyota 3.5 kutoka hapa nchini Tanzania, lakini ni bondia namba 1 kwa nchini Tanzania, pia ni nambari 40 kwa dunia kwa ujumla, lakini pia amepambana mapambano 22. Kati ya mapambano 22 ameshinda mapambano 20 huku akishinda kwa KO mapambano 14. Amepoteza mapambano mawili huku akipoteza pambano moja kwa KO. Kumbuka ni bondia ambaye anasifika kwa punch, power punch. Niweze kusema hivyo, ni jina ambalo amepewa kutokana na kuwa na ngumi ya nzito na yenye nguvu zaidi. Lakini pia kwa sasa anafahamika kama Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania. Anakwenda sasa kupambana na Liam Smith, bondia ambaye kutoka nchini Uingereza. Yeye ni bondia namba 1 huko kwao nchini Uingereza. Kati ya mabondia 137 kidunia ni namba 6 kati ya mabondia 1942. Ana nyota 5 huyu Liam Smith na ameshacheza jumla ya mapambano 35. Kati ya mapambano hayo 35 ameshinda mapambano 31 na ameshinda kwa KO mapambano 18. Amepoteza mapambano matatu na katika hayo matatu aliyopoteza amepoteza pambano moja kwa KO. Ametoka sare pia pambano moja. Ni mzaliwa wa Liverpool huyu, Merseyside, Uingereza. Sasa anakwenda kupambana na Hassan Mwakinyo katika pambano hilo la raundi 12, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu kufanyika huko nchini Uingereza. Promoter wa pambano hili ni Benjamin Shalom kutoka kampuni ya Boxer, likisimamiwa na kamisheni ya ngumi za kulipwa huko Uingereza. Matchmaker ni Kari Glavel. Litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sport, na hapa Tanzania kama nilivyokuambia mara kwa mara kitaonyeshwa na kituo cha Azam Sports. Na kama nilivyokuambia pia huyu bondia Liam Smith, yeye pambano lake la mwisho alishinda kwa TKO dhidi ya Jesse Vegas, lakini pia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Power Punch, naye pambano lake la mwisho alishinda kwa TKO dhidi ya Julius Indongo, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2021, ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 3 katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Hassan Mwakinyo, pambano ambalo lilimtambulisha vilivyo kule nchini Uingereza ni pambano alilocheza na Sam Eggington, ambapo pambano hili Hassan Mwakinyo alimchapa kwa TKO Sam Eggington mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9. Wakati pia Liam Smith pia alishawahi kucheza na bondia Sam Eggington mwaka 2019 mwezi wa 3, ilikuwa ni tarehe 30, ambapo alimchapa pia Sam Eggington kwa TKO.
Sasa Hassan Mwakinyo pamoja na Liam Smith, mabondia ambao wanatoka katika familia za ngumi. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo, kaka yake na kocha wake Hamisi Mwakinyo akiwa ni bondia, lakini pia na ndugu zake wengine wakiwa ni mabondia. Huku kwa upande wa Liam Smith ana kaka watatu, wote ni mabondia. Sasa familia hizi za ngumi zinakutana, utaweza kuona pambano hili jinsi litavyokuwa gumu kwa pande zote mbili. Yote kwa yote, tunaamini Hassan Mwakinyo atashinda katika pambano hili na kufungua njia zaidi katika mchezo wa ngumi kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia yeye mwenyewe akipata nafasi ya kutambulika vilivyo katika ulimwengu wa ngumi. Tunamtakia kila la heri Hassan Mwakinyo katika pambano hili, na nikisoma comment mbalimbali pia katika channel ya 1news Tz, watu mbalimbali wanatoa maoni yao kuelekea katika pambano hilo la Septemba 3 la Hassan Mwakinyo. Papa Mshana anasema kwa uwezo wa Mungu Mwakinyo anashinda. Mwakinyo aongeze mazoezi, awe mwepesi, naamini atashinda katika pambano hilo. Anaitwa Mafta na Chuma ameandika hivyo. Mwakinyo atashinda tu mapema tu, ameandika Erasmi Boniface kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube channel wa 1news Tz. Dua yangu mimi ni tamaa ya Hassan Mwakinyo ampige huyo mzungu kwa KO mapema tu, anaandika Alfani Bob Bliki kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Ibrahim Mhalende yeye ametuandikia katika ukurasa wetu wa YouTube wa 1news Tz, anasema kwamba Mandonga aingie kwenye ufunguzi, akitania huyu. Sawa. Mwingine anasema kwamba atakufa jitu siku hiyo, anaitwa Shaban Salum, ametuandikia katika ukurasa wetu wa YouTube channel. Abdalla Bakari yeye anasema kwamba Mungu amsaidie, mafanikio ya Mwakinyo ni mafanikio ya Watanzania, ameandika hivyo. Watu mbalimbali wakimtakia pia kila laheri Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo. Nini mtazamo wako juu ya kile ambacho umekisikia hapa kwa bondia Hassan Mwakinyo aka Power Punch au Tanzania Tornado, kimbunga kutoka nchini Tanzania, akizungumza juu ya maandalizi yake na namna alivyojipanga kuelekea katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi na zenye uhakika. Na nikukumbushe kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description. Ukizibonyeza zitakupeleka moja kwa moja katika page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya 1news Tz.
Najua ni mechi tafu, najua ni ngumu, lakini lazima nishinde. Ndio njia pekee ambayo inaweza kunifikisha kwenye target zangu.
Liam Smith ni bondia mwenye nyota 5, lakini pia namba 1 nchini kwao Uingereza, lakini vile vile pambano la mwisho alifanya vizuri kwa kumtandika kwa TKO Jesse Vilgas. Hassan Mwakinyo anaingia katika pambano hilo ukiwa na tahadhari ipi?
Kuwa nyota tano sio tatizo, kuwa nafasi kubwa kidunia sio tatizo, kwa sababu bado ni binadamu wana. Kwa hiyo mimi hiyo inanipa nguvu, kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana historia yake. So kwa hivyo waliocheza nao yeye sio mimi, waliocheza nao mimi sio yeye. Kwa hiyo hiyo ni mechi nyingine, hatushindani rekodi pale kuwa kampiga nani kapiga nani, tunapigana hiyo siku. Kwa hivyo nafikiri wakati ukifika utasema.
Nasi tukikutakia kila laheri. Lakini si mara ya kwanza kwako kufanya vizuri. Mwaka 2018 ulimtandika kwa TKO bondia Sam Eggington, pambano ambalo lilikutambulisha vilivyo kabisa katika ulimwengu wa ngumi. Nini unachowaambia sasa Watanzania kuelekea katika pambano kubwa hili la Septemba 3 dhidi ya Liam Smith?
Nikiwa nimetangazwa kama bingwa kwa hiyo title ambayo nimechezea, nafikiri ndio nitakuwa na matarajio mengine makubwa. Basi sasa hivi siwezi kuongea chochote kwa